Unaona sasa, baada ya matawi haya kuanguka, yanakuwa vivutio tena kwa wanyama wengine wadogo wadogo kama tumbili unavyoona, wanafurahia. Tunakuja kwenye woodland acacia. Baada ya woodland acacia kuna bare part, kama sehemu ambazo uoto au majani kuota ni ngumu, wanaoita alkaline soil area. Alafu baada ya hapo kuna swampish area. Baada ya swampish sasa ndio unaingia kwenye lake.
Kwamba pia kuna msitu.
Ndio.
Tofauti ya msitu na ziwa kieneo ni ipi?
Ndio. Tofauti ya ziwa na eneo lingine la maeneo ya msitu pamoja na nchi kavu ni tu kwamba kama nilivyosema mwanzoni, ziwa hii ilivyoanzishwa mwaka 1960 ilikuwa na kilomita za mraba 330, ikiwa ziwa imechukua eneo la kilomita za mraba 220. Wakati huo huo underground water forest au eneo lingine la nchi kavu lenye msitu ni ilikuwa 110 kilomita za mraba. Sasa ilivyofika mwaka 2006, hifadhi ya Manyara iliamua kuongeza eneo hili na kuwa kilomita za mraba 648.7. Hivyo basi mpaka sasa tunavyoongea, eneo la nchi kavu na la ziwa tofauti lipo. Sasa hivi ziwa limekuwa ndogo kuliko eneo lililoongezwa la nchi kavu.
Namuona kuna ndege hapa mweusi ana kama kola nyekundu hivi na mdomo mpana. Huyu ni ndege aina gani?
Huyu kitaalamu anaitwa ground hornbill.
Ground hornbill.
Ndiyo. Hilo ni neno la Kiingereza na sijaweza kupata haraka haraka neno la Kiswahili, lakini kwa lugha yetu ya kuongoza watalii tunamwita ground hornbill. Mara nyingi sana anakuwa yuko chini, na hata akipanda basi kwenye miti ni baadhi ya miti ambazo zimelalalala na kuanguka kama mnavyoona hapa. Ndege mwenyewe huyu vile vile ana uwezo wa kupaa. Ndio.
Naona kuna umesema huyu ndege, naona kuna mwingine ni mwekundu hapa shingoni, alafu mwingine hana hiyo rangi. Je, kuna tofauti gani kati ya hao wawili?
Tofauti iko kwamba moja ni jike na mwingine ni dume. Yule mwenye doa nyekundu basi yule ni dume na yule mwingine ni jike.
Kwa hiyo mwenye
Tukienda kwenye na maisha ya ndege kwa ujumla, ndege wengi sana unakuta dume ni wazuri zaidi kuliko jike.
Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba ili aweze kuwavutia jike.
Sasa hapo unamwona ngiri hapo pembeni hapo hapo. Huyo ni mnyama gani tunamuona hapa sasa hivi?
Huyu tunayemwona ni ngiri au kwa Kiingereza anaitwa warthog. Warthog ni neno lililotokana na what. What ni hayo meno unayoona yamejitokeza yakaenda nje.
Ndo okay, hayo yaliyojitokeza kana nje.
Hayo ni meno, lakini watu wanasema pembe. Hizo sio pembe, hayo ni meno.
Ah, ni meno.
Ndio.
Mara nyingi sana basi haya meno anayetumia kwa mfano labda kama wanagombana wao kwa wao na kuchimbia chimbia chini, huwa wanapenda kuchimba kwa kutumia pua, basi hizo meno nazo pia zinampa support. Ni mnyama msahaulifu sana. Kwa mfano akifukuzwa na chui au na simba, alafu simba akaona kwamba ameshindwa kumshika, alafu akarudi, anasahau kwamba amefukuzwa, anarudi nyuma kwa njia ile ile ambayo alifukuzwa na simba.
Alifukuziwa na simba.
Kwa hiyo inakuwa saa zingine rahisi kukamatwa. Ndio.
Lakini mtamu. Ni mtamu, analika huyu.
Analika, ana nyama nzuri. Ndio.
Pia tunaona kuna kundi kubwa la wanyama.
Ndio.
Hawa wanyama wanaitwa wanyama gani?
Wanyama hawa wanaitwa nyati au saa zingine wanasema mbogo. Kwa lugha ya kitaalamu ni buffaloes au scientific name ni Syncerus caffer caffer. Sasa hawa huwa wanaishi katika kikundi kikubwa kama unavyoona hapo, na pia ni kuna watoto. Hicho kikundi kitaalamu tunaita herd or herd of the buffaloes, na kiongozi wa hicho kikundi ni dume mmoja mkubwa kuliko wote, anaongoza hicho kikundi chote, na anapozeeka anakosa nguvu, basi madume madogo yanakuja yanapigana naye, wanampiga, wanamfukuza kwenye kikundi. Akishafukuzwa kwenye kikundi, anaenda anajitenga, anakuwa anakaa peke yake, au wanakaa kwenye kikundi cha madume peke yake, wanakuwa wanakaa peke yao, aidha anakuwa solitary au wanaform kitu tunaita bachelors group. Ndio, kwa hiyo wanaishi katika maisha namna hiyo, na lifespan ni miaka 20 hadi 23 kwenye pori kama hili, lakini kama ni kwenye eneo la kuhifadhiwa pengine nyumbani au kama hivi zoo, wanaweza kuishi hata zaidi, kwa sababu kila kitu wanakipata kwa urahisi, chakula, maji wanayapata kwa urahisi. Lakini huku basi ni miaka 20 hadi 23.
Na huyu ana, kwa sababu anafanana kama ng'ombe, na ule uzao wake anabeba mimba kwa muda gani na anazaa mara ngapi labda kwa mwaka?
Ndio. Huyu anabeba mimba kwa miezi 11 hadi 12. Ndio.
Miezi 11 hadi 12.
Miezi 11 hadi miezi 12.
Kwa ina maana jike linaweza kuzaa kila mwaka ndama mmoja mmoja.
Huwa hivyo inawezekana, lakini kulingana na utaratibu wao pengine wakaruka mwaka moja alafu mwaka mwingine.
Na anachukua umri gani mpaka aweze kubeba mimba?
Umri atakaweza kuchukua ni kuanzia miaka 4 hadi 5. Yeah. Ndio. Na hao ndege unaoona wanazunguka pale wanaitwa cattle egrets. Hao ndege wanazungukia hapo pembeni kwa sababu hao wanyama wanapokaa au wanapotembea, basi kuna hata vipepeo pamoja na panzi wanarukaruka pembeni, wao ndo wanapata chakula.
Ndio anapata chakula.
Ndio.
Na kule kwa mbali naona kuna wanyama.